Tulia. Nasikia wewe unamsumbua sana binti yangu eh?
Yaani mzee, sio kama namsumbua binti yako, mimi nampenda kweli yani.
Unampenda kivipi?
Mimi nampenda, natamani nimuoe niishi naye.
Wewe unaweza ukamwoa binti yangu ulivyo? Angalia ulivyo.
We mzee vipi kavu nini? Yaani mimi mwanao nataka nimuoe afu nataka wewe mle mwenyewe nini au?
Unasema?
Wewe nataka umle mwenyewe mwanao wakati mimi nataka nimuoe.
Ndio tumefikia hapo, si ndio? Tumefikia hapo? Kumbe unijui mimi eh? Sasa nataka nikuonyeshe kama mimi nani.
Mimi kagongwa. Oh, Alhabibi. Niambie Sheikh Jamali. We. Ledi limetiki? We, nakuja chapu. Asa naanzaje kukosa ndugu zangu nasi ziki nilionayo inakosaje ndugu? Nipe dakika 5. Mke wangu. Naomba maji nikaoge, kuna sehemu nawahi.
Wewe msu. Hayo maji unaenda nayo wapi?
Nisikilize mke wangu. Naomba nikaoge haya maji. Nawahi huko kuna dili la maana.
Mimi mwenyewe nina mambo yangu kibao ya kufanya. Unavyoniona hapa nina vikoba vyangu baba. Nina mikopo yangu tunaenda kufuatilia huko. Upo? Mwenyewe hizo kazi zina muhimu. Sawa umuhimu wako wa kazi zako ungeamka saa 12 asubuhi. Upo. Kwa hiyo naomba usinichoshe.
Mwanamke tayari ushaanza gubu zako. Nimekwambia hivi, mimi nina mambo ya msingi, kuna wahi, kuna dili la maana. Sasa wewe na vikoba vyako si vinini, utaenda tu kwa muda wako utachukua maji mengine utaoga, tuelewane basi.
Kopa acha bwana maji yangu.
Nimekwambia hivi, ngoja nikaoga utachukua maji ndani, acha ukorofi wako basi.
Sasa kopa maji yangu unapeleka wapi bwana? Mimi sitaki bwana.
Mama, mimi nataka kujua kitu kimoja tu. Hivi huyu mwanao ndio ulivyomfundisha hivi aishi na mumewe?
Kwa nini?
Sio kwa nini. Yaani huyu mwanao nyumbani pale haijulikani mume nani, mke nani. Yaani mimi nikiongea anakuja juu. Kila ninachokiongea anakuja juu. Hivyo ndio ulivyomfundisha mwanao hivi?
Kumfundisha?
Eh.
Afu hapo ndo nini?
Yaani mama huyu mwanaume huyu amenipiga hapo unavyoniona hivi, bado kidogo kope yangu itoke yani hapa. Nenda sielewi mwenzetu. Mama mwanaume ana hila huyu. Mwanaume ana gubu huyu jamani. Hadi bei ya mchele anajua wa kunusa. Hivi kweli kuna mwanaume gani wa hivyo? Mimi mwenzenu hapana. Mama mimi kama hivi mimi ndoa imenishinda mwenzangu. Mwanaume kila ukifanya chochote haelewi, ukifanya hichi haelewi. Mama kila siku ugomvi mwenzangu. Mwisho wa siku tunakuja pigana kama hivi. Hivi kweli haya maisha gani yananifanyia mimi?
Lakini baba, mwanamke apigwi. Eh? Apigwi kwa ngumi, apigwi na upande wa kanga. Kweli kama hivi?
Kwa hiyo mimi nikapiga na upande wa kanga wakati yeye kaniumiza.
Hapo kuumiza yeye wapi? Kwa hiyo ni yako mtoe jicho mwanangu, si ndio?
Kwa kuwa yeye
Yako muue, si ndio eh?
Kwa kuwa yeye alipoumia panaonekana, mimi unaona kama hakuna alichonitendea.
Hapo kuumiza yeye wapi?
Basi ngoja nikuonyeshe.
Hapo hapo. Unataka kuvua nguo mbele yangu?
Sio navua, si
Una adabu wewe? Heshima una na wakubwa, si ndio? Kwa namna wakubwa.
Kwa mama wewe unamtetea mwanao. Na wewe mke wangu uko na mimi au uko na mamako?
Hey. Kwanza mama, sasa nikwambie. Yaani kitu chenye tumegombania kitu chenye kidogo. Jamani kweli nataka kunipiga kisa kwa maji ya kuoga.
Hapo hapo sasa mama bora kajileta mwenyewe. Hivi kweli mtu anashindwa kumtengea hata maji ya kuoga mumewe? Mimi namuomba maji ndio inakuwa ugomvi kisa kayachota maji yeye, mimi kwenda kuoga hataki ndio ananing'ata hivi.
Sasa mimi jamani si niko na hivi vikoba nini leo michezo vyangu na vikoba vyangu.
Na hivyo vikoba ndio vinamponza. Hizi hela zangu zote anamalizia kwenye vikoba.
Mama mimi wangu tu tuondoka naye bana.
Mama hii kesi imalize. Kama umeshindwa niachie mke wangu.
Uendelee kwenda kumuua, sio?
Sio niendelee na wewe unamsikiza mamako tunaondoka. Maana hapa naona hamna usuluhisho hapa.
Hamna mama, mimi tutaondoka tu hivyo hivyo tukapigane.
Tuondoke mke wangu. Mama mimi naona mama hamna anachotushauri.
Kumbe Zipe zipe ah. Sasa sikilizeni. Kuanzia leo msije kukalia kwenye uwanja, umeelewa? Mambo yenu kaueneni huko huko, wapumbavu wakubwa. Hebu niondokeeni mimi hapa. Hata kumbe ana akili eh.
Habari za hapa shangazi?
Ah, za hapa nzuri bwana, sijui utokako.
Hauko kwema, nimekaa tu nikasema la, siku zimekuwa nyingi, ngoja leo nikamsalimia anti yangu, ndo nimekuja hapa.
Hata mimi nashangaa leo ugeni huu saa hizi. Kwema uko nakotoka?
Ah, kwema kabisa, mna neno.
Kakaangu wa jambo.
Yuko salama kama unavyomjua, nimemwacha tu nyumbani katulia tuli kama pishi la mchele.
Nimemmisi kakaangu. Mbona kwa udongo wewe Ashura, una mimba?
Asa shangazi, cha ajabu kipi kama mimi nina mimba? Weka kwa kutulia, mtoto azaliwe utalia.
Hivi Ashura una akili kweli wewe? Eh? Hivi katika familia hii nani umemwona amebeba mimba nje ya ndoa? Eh? Wewe mtoto mpumbavu. Na babako anania na ile swala eh? Sasa nasema hivi, leo mimi na babako ndugu tunakumchika kwa twende. Amka twende. Twende.
Nani?
Fungua.
Vipi tena, kulikoni? Mbona bosi anaingia mkuku mkuku hivi? Kuna nini?
We kaka we. Kaka, uko wapi kaka? Hebu njoo huku. We kaka. Kaka, hebu njoo.
Vipi, kuna nini tena dada?
We njoo.
Ah. Vipi? Mtu na mwanawe tena vipi?
Hivi unajua kama Ashura mjamzito?
Hebu kaa chini kwanza. Dada, mbona hivi? Jamani. Kaa chini. Ehe.
Kaka, Ashura ni mjamzito. Na kama ni mjamzito, huo ujauzito ni wa nani? Maana Ashura anakataa wanaume.
Wewe umejuaje juaje?
Mimi ni mwanamke kaka. Naelewa kila kitu. Ashura amekuja kwangu kule akawa anakula udongo, anatema mate. Nilipomuuliza mtu kaja mpaka huku mkuku mkuku.
Dada bwana. Sasa hilo swala la ajabu. Swala la kawaida kabisa dadangu hilo. Kisha kuwa mtoto. Sasa kupata ujauzito ndo mnakuja mnakukusana njiani. Hivi huoni kama aibu hiyo?
Hivi kaka una akili kweli wewe? Hivi katika familia yetu nani amezaa nje ya ndoa?
Sasa dadangu, hakuna nasema. Lakini ndo ishatokea. Tunafanyaje?
Kwa sababu mimi nasema hivi, nataka nipate jibu. Mwenye ujauzito huo ni nani? Na kama hakuna jibu lolote, mimi familia hii basi.
Dada, sikiliza. Najua unataka kuondoka. Lakini yule ni mtoto wetu. Anapokosea tumweke chini, tuongee naye, ataelewa tu. Lakini hiyo mnakuja njiani, mnasukumana mpaka ndani, wewe unaona hujui kama aibu hiyo dadangu.
Mimi nasema hivi kaka, kuanzia leo mimi nakwenda nyumbani na nitapopata jibu zuri. Kama sikupata jibu zuri, mimi familia hii basi.
Sasa dada,
Nasema hivi.
basi vipi?
Nasema hivi, mimi naondoka na kwenda zangu nyumbani kwangu. Sasa nataka nijue hii mimba ni ya nani. Kama sijapata jibu zuri, mimi na wewe udugu utakufa.
Haufi.
Kwa heri kaka.
Haufi dada.
Kwa heri.
Dada haufi.
Kwa heri nasema kwa herini.
Hai. Ilikuwaje wewe na shangazi yako?
Atajijua yule naye na kielele chake. Leo nimesema ngoja leo nikamsalimia anti yangu. Nimefika pale, kichefuchefu kisinipande mchezo. Ile natoa udongo kula, kanishtukia dili. We Ashura una mimba, we Ashura una mimba, kaanza kuimba na mimi. Ndo kanitisa titiliza kanileta huku.
Sasa mwanangu, najua shangazi yako kakasirika na akasema maneno mengi sana makali, lakini mimi nitakaa naye, nitaongea naye, tutayamaliza haya.
Yatakwisha tu mama.
Yaani baba, hili jambo lako hili. Tena mimi naomba mniache. Utamaliza mwenyewe, utajua unamwambia vipi.
Mimi nitalikabili, nitaongea naye. Udugu mwanangu hauna talaka. Haya, mimi naenda kupumzika.
Haya, sawa.
Subiri mwanangu. Hebu naomba ukae chini kidogo na mazungumzo na wewe. Naomba ukae chini kidogo na mazungumzo na wewe.
Sawa.
Kaa kidogo.
Unaweza tukaniambia mama, haina shida.
Hebu niambie Chipumbugwe hapa. Ndani mnaishi vipi nyewe ndani?
Kikweli humu ndani maisha tunaishi tu kawaida tu.
Hapana, usinifiche mwanangu, mimi mtu mzima na akili zangu. Unataka niambie Ashura hivi haingizi wanaume humu ndani?
Sasa mama. Sasa huko nakotaka kunipeleka huko mimi naweza nikaja nikapoteza kibarua changu.
Hapana, usinifiche, wewe niambie kila kitu. Unanisikia?
Lakini
Umesikia? Sasa nakwambia hivi, ukiniambia mengi utapata nyingi zaidi ya hizo. Ndio. Wewe fanya uchunguzi wako wote wa kina, afu mimi utaniambia, umenisikia? Na kuanzia leo fanya uchunguzi humu ndani. Umesikia mwanangu, usijali, umesikia? Haya, usijali, umesikia Chipumbugwe? Haya, mimi naondoka. Haya. Haya, kwa heri.
Mungu wangu eh. Maisha haya jamani, hapana. Bora ningekaa nyumbani yani.
Wameonjo? Sikiliza mama la mama.
Wacha.
Kuku huyo.
Namuona mume wangu pale.
Sasa leo fanya mahanjumati. Watu tule mpaka vidole tujing'ate. Si unajua tena
Yaani mume wangu unaenda kumpika leo.
Sasa hapo mke wangu huyo ili anoge, mtie nazi na vipilipili kwa mbali. Si unajua?
Wewe mume wangu nini? Huyu unaenda kumtia nili hapa kitunguu, nyanya, yani namchemsha.
Tayari ushaanza kuharibu mke wangu. Sasa wewe mchemsho umesikia mimi naumwa kisukari mpaka unipikie michemsho?
Sasa unanipangiaje wakati mimi ndo mwanamke najua kupika? Wewe unajua kupika mume wangu?
Basi sawa, wewe pika unavyoona, lakini wewe fanya kitu kiwe shanta shanta.
Usijali hapa tu mimi namchemsha zako hapa. Unakula kopa wangu unenepe, mume wangu haka. Au unaonaje hilo swala?
Haya.
Mpaka ujilambe kopa wangu eh.
Kuku huyo asiungue, maana wewe una mambo mengi.
Aungue kama maharage na wewe. Mume wangu basi uje na bakuli.
Bakuli gani sasa?
Bakuli gani? Bakuli la mboga. Yaani hamu ya kuku tena imeisha. Grace ndo nani?
Nani?
Grace.
Asa umenituma bakuli, Grace anaingilia na wapi na wapi?
Unajua Cloper anakuuliza vitu vya kweli. Grace ndo nani?
Basi hapo tayari ushaanza visa mke wangu. Yaani ushaanza visa. Kisa umeona nimeleta kuku tugombane ubaki unakula mwenyewe.
Hivi unadhani hapa mimi natania, si ndo maana yake? Huyu anayekutumia message, huyu Grace aliyekutumia message mkaonane, sijui umpelekee vizawadi, sijui vinini, Grace ndo nani?
Tuone.
Uone kitu gani?
Tuone. Shika. Shika bakuli. Wewe tatizo mke wangu hujui kusoma. Hii imeandikwa gereji sio Grace.
Yaani mimi kusoma sijui, yani kusoma sijui kabisa hapo Cloper. Kusoma sijui eti hiyo gereji. Hiyo gereji Grace hiyo. Alafu leo hii unakuja kuniambia eti Grace umjui.
Hii imeandikwa gereji.
Kwa hiyo mimi macho yangu yana matege. Cloper, naomba uniambie Grace ndo nani?
Bwana ni bibi yako.
Bibi yangu.
Nakwambia hivi simjui. Hii imeandikwa gereji unalazimisha Grace Grace. Basi ni bibi yako.
Sawa, Grace umjui uko unakwenda wapi? Kwa Cloper unaondoka unaniacha mimi kweli?
Ushaanza visa bwana. Hem, pika basi huyo kuku tule kwa amani. Ujue mimi mmeo nina njaa. Kama hutaki basi acha basi, utakula mwenyewe.
Una njaa mume wangu eh? Una njaa Cloper. Si ndo maana yake? Kwa hiyo Cloper unaniacha mimi kama sanamu unaenda kwa Grace kumpelekea zawadi. Grace bibi yangu Cloper. Ah, sawa. Sasa tunafaidi. Huyu kuku Cloper ukirudi utakuta sotojo nimekupikia. Sawa mume wangu eh? Sotojo zuri limekaa. Atakuja kula. Sio basi akalembwa. Haya. Aje hapa ale. Anenepe na Grace wake. Eti Grace eti kakoza namba gereji. Wewe gereji anamjua huyo. Afu eti Grace bibi yako, bibi yangu eh. Haya muache akapika huyo bibi yangu. Aende ukampikie bibi yangu waje ale.
Shangazi, shangazi. Shangazi. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Mimi naitwa Kijavala. Bila shaka wewe ni shangazi yake na Ashura.
Ndio, mimi shangazi yake na Ashura. Ulikuwa unasemaje?
Kiukweli mimi nampenda binti yako. Na nilikuwa najaribu kumfuatilia kwa muda mrefu, sikupata nafasi ya kukutana naye, na pia nilipeleka hadi barua nyumbani. Kwa bahati mbaya ilikataliwa.
Umpeleka mpaka barua ikakataliwa?
Ndio.
Sasa subiri. Haya masuala hayo hapa ni mazito, hapa tuko njiani. Wewe njoo nyumbani tutaongea na mimi. Unakumbuka unapajua nyumbani kwangu?
Ndio napafahamu.
Basi. Utakuja nyumbani tutaongea vizuri, umesikia?
Sawa shangazi.
Haya, karibu sana.
Haya, asante.
Haya, asante. Haya.
Ah, wa mionjo. Mama watoto. You are my dream. Limeo la dunia nisharudi. Sasa mke wangu, lete huo mchemsho wa kuku tule. Sasa mke wangu, mbona anakusemesha umenuna hivyo eh? Yaani umenuna mpaka kope zimenuna mke wangu. Ah bwana, acha hivyo. Hebu leta huo mchemsho basi tule.
Sikiza mume wangu. Sijafanya chochote kile. Na hilo sotojo lako lile kule jalalani.
Wewe. Sasa jalalani kivipi?
Hujanielewa?
Acha masiala. Unamaanisha umetupa kuku?
Ole tabata hapa.
Wewe. Kweli. Yaani mwanamke anatupa kuku kweli? Kweli wa mionjo umekuwa. Yaani wewe umefikia hatua ya kutupa kuku? Ah, kweli umekuwa mke wangu. Yaani unatupa kuku? Hivi unajua thamani ya kuku wewe? Wenzako wanachika kwa ajili ya dagaa, wewe unatupa kuku. Hii utaipenda hii. Nakwambiaje? Utaipenda. Sasa nisubiri nikakuletea zawadi yako. Wewe umetupa kuku?
Sasa huyo kuku una thamani yako wewe, kipi chenye thamani? Yaani wewe na kuku wote thamani yenu moja nyinyi.
Sasa ngoja nikakuchukulia zawadi yako. Anatupa kuku. Anatupa kuku. Hivi anajua thamani ya kuku wewe? Bwana angetupa vyote sio kuku.
Unanitisha nini wewe? Mtu umekuwa. Sijakuwa bado. Njoo nikuze. Anasubiri zawadi.
Emi! Emi! Hebu niletee maji ya kunywa bwana. Na nikuita utikege haraka, sawa wewe? Sawa. Ndo kazi yako ilokuleta hapa. Haya toka. Emi, hebu njoo kwanza. Hebu niangalizie pale kwenye friji pale nimeweka nani ukwaju wangu, niletee hapa.
Sawa.
Wewe hebu sikia, hebu njoo. Kaniletee udongo wangu pale kwenye pochi pale chumbani kwangu kuna udongo pale, naomba ukaniletee. Au sikia bwana. Yaani ghafla nimepoteza hamu ya kila kitu. Ila sitaki kuona sura yako wewe, umenisikia wewe? Apotea. Yaani ujifiche fiche sitaki kuona. Aondoka.
Wabionjo.
Oh.
Njoo uchukue zawadi yako.
Haya mume wangu.
Njoo uchukue zawadi yako.
Mume wangu sasa hivi unaniumiza lakini wewe vipi? Mume wangu bwana unaniumiza.
Tulisema unasubiri zawadi yako kwa hamu.
Sitaki zawadi gani zawadi unaniumiza kama hivyo?
Shika zawadi yako.
Sasa zawadi gani jamani unaonipa wakati unanipiga sasa jamani kwa zawadi wakati unanipiga.
Kwani mama yako alisemaje? Mwanamke apigwi kwa ngumi wala kwa fimbo. Anapigwa na upande wa kanga. Na hivyo ndo ninavyofanya.
Maisha yenyewe kama ndoa ndo imeshaitoka.
Nasemaje? Kazi mwendo ni ule ule. Yaani ukinizingua mimi naenda kununua kanga na kuja na kupiga nayo. Mwendo ni ule ule. Nanunua kanga na kuja na kupiga nayo. Na kupiga nayo.
Ndoa yenyewe mbaya. Sio hata nikubali kwa nini nimeolewa naye.